Unajua, wakati mwingine mtu anakuwa na muda na watu wengine zaidi kuliko familia yake. Sio kwamba hana muda, wakati mwingine muda mwingi umeelekezwa kwa watu wengine, kwa marafiki na kadhalika na kadhalika. Na watu wengine wanajifanya wema sana kwa watu wengine, lakini ukienda nyumbani kwao ni chaotic. Chaotic kweli kweli. Nakumbuka siku moja bwana mmoja alimpa lifti mama mmoja, mdada tu hivi kama Halima hivi.
Anaitwa Fatuma.
Fatuma, sorry. Fatuma. Ni yale yale ila tu linalomhusu huyu ni Fatuma. Kwa nini Halima? Kwa sababu nilikuwa kwenye seminar somewhere, yule alikuwa Halima, ndio maana nachanganya majina na wote wanavaa vilemba vya namna hii. Sasa kampa lift. Sasa haya mataa hizi traffic lights, fika pale. Sasa hapa pembeni kuna mtu anawafahamu, akapeleka taarifa, ese tulimwona mmeo kwenye gari fulani, ese amefurahi, anacheka, yani na kugongeshana. Lakini nyumbani kule kauchuna. Kauchuna. Unajua kuna watu ni wema kwa watu wengine, lakini kwa familia zao ni mhogo mchungu, ni mwiba. Uchungu na maumivu sasa vinajitokeza ndani ya mioyo ya watoto, inajitokeza ndani ya mke, inajitokeza ndani ya mume. Na sasa hali hii inapojitokeza hii si salama sana kwa ustawi wa familia, si salama sana, kwa sababu ni hali inayoleta upweke. Unajua ni heri upweke wa mtu ambaye ni single kuliko upweke ndani ya ndoa. Upweke mbaya sana. Upweke ndani ya ndoa ni mbaya sana kuliko upweke wa mtu ambaye ni single. Kwa hiyo kuna familia zipo, lakini mume ni mpweke, mke ni mpweke, watoto ni wapweke. Upweke ndani ya ndoa ni mbaya sana, na kwa kweli unaambatana na majuto. Na hiyo ndio tofauti na ule upweke wa mtu ambaye ni single. Huu wa ndoa unaambatana na majuto. Ningejua, ningejua. Kwa nabaki na swali hilo, ningejua, ningejua, lakini hana namna. Kuna watu ni wapweke ndani ya ndoa zao, kwa sababu hakuna mwenye muda na mwingine. Hii ni sababu mojawapo ya kuzaliwa kwa mahusiano nje ya siri, nje ya ndoa, kwa msamiati wa siku hizi, mchepuko. Michepuko haiji kwa bahati mbaya. Of course wako ambao ni wengine matatizo pia tabia zao, lakini kuna michepuko inayotengenezwa na mahusiano ya watu nyumbani. Na utafiti wetu unaonyesha kwamba michepuko ya wanandoa imeshamiri sasa hivi. Balaa imeshamiri na inaota mbawa kwa kasi, inapaa. Wako wamama wametafuta watu wa kuwafariji, wa kuwakeep busy, kwa sababu mzee hana time. Kazi, kazi, kazi. Na mama anasema endelea na kazi, ngoja wenzako wakusaidie. Ngoja wenzako wakusaidie. Haya mambo. Wako wa baba nao, wa mama wako bize, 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 hawana muda na wame zao. Basi wenzako wapo wa kukusaidia. Tena wanajua kuweka lipstick vizuri, kunyoa nyusi vizuri, kujipulizia perfume, wanajua kupaka lotion. Wewe unaponukia kijasho, wenzako wananukia lotion.
Hiyo hali inapelekea haya. Kwa hiyo kuna mambo yanayochangia hii hali. Ndio maana mimi mara nyingi mtu akiniambia, mchepuko na nini, namwambia hebu fanya assessment, find out kuna nini kilichopelekea hapo. Unaweza kukuta kuna sababu iliyomfanya mtu akajiingiza katika mazingira hayo. Sasa nikija upande wa watoto, mahali pengine watoto wamepoteza upendo na wazazi wao, na wengine wamechukia hata kazi za wazazi wao. Si mnafahamu hilo? Kuna watu wamechukia wazazi wao na kazi za wazazi wao, kisa wazazi hawana muda na watoto. Nilikuwa siku moja nashughulikia swala la mtoto mmoja, amekuwa so arrogant na wazazi wake. Sema sasa baba mama hawatupendi, wanapenda kazi zao, sisi hawatujali, hatujali kabisa. Na mimi hiyo kazi ya mama na baba siitaki. Wengine wamechukia hata kazi za wazazi wao. Wako watoto ambao tumewapeleka boarding schools. Na sasa hivi kuna boarding schools kuanzia chekechea, primary school, secondary, O level, A level, chuo. Toka mdogo yeye maisha anayoyajua ni ya boarding. Na kule anakutana na makundi mbalimbali ya watoto wanaotoka familia mbalimbali. Na shule zetu zinatofautiana namna ya seriousness katika masuala ya nini? Ya kutunza nidhamu kwa watoto. Kwa hiyo hawa watoto wanapokuwa boarding, maana kuna mambo mengi sana kule wanayojifunza. Hivi karibuni nilikuwa na kesi moja, sio kesi, in fact, mzazi mmoja aliniomba nimsaidie swala la mtoto wake katika shule fulani mkoa wa Pwani hapa. Huyu kijana alibadilisha mchepuo wa masomo yake ya kidato cha 5 na cha 6 bila wazazi wake kujua. Wazazi wanajua yuko mchepuo wa PCM, kumbe yeye yuko HGE. Baada ya kufuatilia sasa na kukaa na walimu wa nidhamu na malezi kuhusu huyo mtoto, wakakuta vidole hivi viwili amefuga kucha ndefu mpaka hapa. Mpaka hapa. Halafu hiyo shule iko mahali ambapo ni karibu na watu wanaoitwa mama poa. Mama poa. Mama poa. Ambao hawajali hao mama huyu ni mwanafunzi au sio mwanafunzi. Sasa watoto tunawapeleka boarding, lakini ni kwa kiasi gani wakiwa likizo tunakuwa na nafasi nao, hilo jambo jingine. Kuna wazazi ambao hawana nafasi na watoto wao hata wakiwa likizo. Na watoto wanakuwa na mambo mengi, na wakati mwingine wanakuwa na maswali mengi, maswali mengi yasiyo na nini? Yasiyo na majibu. Hivi karibuni, na nyinyi wote ni mashahidi kwa taarifa zilizokuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, yule mama wa Kenya ambaye mtoto wake amejinyonga kwenye veranda, si ndio? Nimeipata hiyo story na bado inaendelea kurushwa ile. Na uzuri hapa ndio penyewe kwa mawasiliano. Kwa hiyo haya mambo lazima yafanyike. Kwa sisi watu wa saikolojia, ukifuatilia sana kwa nini mtoto amefikia hatua ile, usidhani ule ni mchakato wa siku moja, ni mchakato wa muda mrefu sana. Yule mtoto kwa maelezo ya mama yake alimpeleka ndiyo kwenye shule ya sekondari kidato cha 4 na hakufanya vizuri, alifeli. Kwa hiyo alikuwa na swali kubwa, kwa nini nimefeli? Na inaonekana hakukuwa na mtu wa kumfanyia counseling, wa kuwa karibu naye. Kwa alikuwa na maswali mengi kuliko nini? Kuliko majibu. Sasa hali ya namna hiyo huwa mara nyingi inampelekea mtu kuona amepuuzwa, ametelekezwa, amekataliwa, inampeleka kwenye kitu kinaitwa denial stage.
Ambapo sasa mtu anajikana, haoni tena thamani ya maisha na kila kitu, mtu anajua ana commit suicide. Watoto wetu wana maswali mengi sana. Na sasa hivi katika dunia hii ya utandawazi wanakutana na vitu vingi katika social media, lakini pia katika jamii zinazowazunguka. Wana maswali mengi yasiyo majibu. Na bahati mbaya hakuna ambaye anajitahidi kuwapa majibu ya maswali yao. Sasa matokeo yake ni nini? Zinazaliwa tabia zisizofaa. Unakuta mahali pengine watoto wanajiingiza katika vitendo viovu na hatarishi. Hakuna follow up. Hakuna follow up. Hakuna follow up. Nilikuwa nawaambia wazazi wengine kwenye seminar ndoa last week somewhere kwamba unajua wazazi wengi ni service providers kuliko kuwa caretakers siku hizi. Wengi ni service providers kuliko kuwa service, I mean kuwa caretakers, kuwa caretakers. Kuna mzazi akishalipa ada anajua kamaliza. Shida yenu ada tayari, eh. Friji imejaa nyama, eh. Ya kuku kitimoto na nini na nini na nini vipo, eh. Maziwa mgando si hapo, mtindi upo. Na kadhalika na kadhalika. Shida yenu nini? Mnataka nini tena? Mnataka nini tena? Mambo haya yana shida zake. Tunapoendelea huko tutazungumza kidogo. Kwa hiyo kuna mazingira imefika mahali watoto wanamshangaa baba na mama, na baba na mama wanashangaa nini? Kwa hiyo wote wanashangaana, wanashangaa. Watoto wanakosa mtu wa kumuuliza na kupata miongozo kuhusu maisha yao. Na sasa hivi mitandao ya kijamii imeziba hiyo gap kwa baadhi ya watoto. Wanatafuta solutions kwenye social media. Wakipata kafursa tu tayari wana Google. Sasa sio mambo yote yaliyo kwenye mitandao ni mazuri. Na bahati mbaya sasa ni wengine hawajui hata kufanya screening. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu mitandao ya kijamii imeziba gap ya wazazi walioshindwa kuwajibika kwa watoto wao. Sasa hiyo inaathiri nini? Inaathiri kitu kinaitwa makuzi ya watoto. Na hayo makuzi ya watoto yanavurugika kwa sababu ya ukaribu wa wazazi kutokuwapo. Kisaikolojia tunasema kwamba zaidi ya 60% ya wewe na mimi tulivyo leo ni matokeo ya makuzi yetu tukiwa watoto. Wewe na mimi jinsi tulivyo tumetengenezwa kuanzia kwenye familia zetu. Sasa inategemea wazazi wetu wametutengeneza vipi. Kuwa karibu na watoto na kufuatilia maendeleo yao ni muhimu sana. Na sisi wakina baba wakati mwingine tumeachia wakina mama. Parents Day, mama nenda. Parents Day, mama mwaka wa kwanza nenda, wa pili nenda, wa tatu nenda. Kuna kitu kinachojengeka kwa mtoto juu ya baba yake. Juu ya baba yake. Nitazungumza mbele huko. Nilikuwa nashughulikia kesi moja mahali fulani. Tatizo lililojitokeza ni kwamba watoto wale walipokuwa wadogo, mama ndiye aliyekuwa na muda nao na ndiye alikuwa na provide mahitaji yao. Baba alikuwa na kazi nzuri, lakini hakuwa na muda na watoto. Unajua athari huwezi kuziona leo, utaziona baadaye. Matokeo yake ni nini? Walipokuwa na kupata kazi, wengine mabinti waliolewa Ulaya na kijana mwingine alikuwa wizara fulani hapa Dar es Salaam. Kilichotokea ni nini? Walipokuwa watu wazima, thamani wakaelekeza kwa mama yao kuliko baba yao. Wanapoulizwa ni kwa nini, wanasema baba alitutelekeza tulipokuwa wadogo. Mama ndiye aliyeshughulika na sisi, baba alikuwa hashughuliki na sisi. Athari hatuwezi kuziona leo. Na wanaume wenzangu wa baba tulioko hapa, we must be very serious na hii issue. Sisi kama counselors tunakutana na mambo mengi. Huwezi kuona leo athari zake, utaziona baadaye. Kama mama pia alikuwa hana nafasi na watoto, baba akawa na nafasi, Thamani watoto wanaelekeza zaidi kwa baba yao, na mifano hai ipo. Tunahitaji kuzingatia swala la work home life balance. Na mnafahamu kwamba ni rahisi sana kubadili na kurekebisha kitu kwenye maisha ya mtoto kuliko akiwa mtu nini? Nasema samaki mkunje ngali nini? Unajua sasa hivi tunaanza kushughulika sasa na watu wameshakomaa, wameshavurugikiwa na hivi. Kuna watu wengine wanavurugu kwenye ndoa zao, vurugu kweli kweli. Ukifuatilia hizo vurugu zao zinaathirika kwenye malezi. Baba yake alikuwa na vurugu, mama yake alikuwa na vurugu. Na yeye amekuwa mvurugaji hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Chain, kurithi. Haya mambo tusiyachukulie kirahisi, yana athari zake kwa ni rahisi kumbadili mtoto akiwa katika umri huo, na kuliko tukasubiri watu wameshakomaa kuwarekebisha, tunapata kazi kubwa. Wakati tuliopewa ni huu. Wengine wana watoto wakubwa, inawezekana watu wako hapa wengine wana watoto wakubwa kama ni hivi, lakini wengine bado ndio kindergarten, ndio kunyonyesha na vitu vya kadhalika, na wengine wanatazamia. Ni muhimu sana kuwa karibu na watoto wetu